Karibu sana katika channel yetu ya Chisa TV Online, ambapo leo tutakwenda kuendelea na simulizi yetu nzuri iitwayo Saa Tisa Kasoro Usiku. Msimuliaji wako ni yule yule Ahmed Sharif wa Songea, ambaye nitakwenda kukusimulia simulizi hii iliyoandikwa na mwandishi mashuhuri Nyemo Chilongani. Hii ni sehemu ya tatu, lakini pia unaweza kusikiliza sehemu ya kwanza na ya pili kwa kubonyeza sehemu ya TV. Hapo utakwenda kuona video mbalimbali ambazo zimepostiwa kipindi kifupi kilichopita. Karibu sana, ungana nami katika sehemu hii ya tatu tuone ni kitu gani kiliendelea kwenye simulizi hii nzuri na ya kusisimua. Ndani ya gari kila mmoja alikuwa kimya kabisa. Dereva alijiuliza kuhusu mzee huyo kuziacha pesa pale darajani, huku mwenzake huyo akijiuliza kuhusu watu waliomteka mtoto wake. Ukweli ni kwamba alichanganyikiwa. Aliona kama dunia ilimgeuka. Mtoto wake mdogo alitekwa na kushikiliwa na watu wasiowafahamu, lakini alikuwa na uhakika kulikuwa na mtu mmoja aliyekuwa akifahamu kila kitu na hata kuhusika. Mtu huyo aliitwa Mzee Kobero. Walikuwa wazee wa madili na waliwahi kufanya utapeli mwingi tu mjini, mpaka pale ambapo Mzee Kobero alipokamatwa na kufungwa miaka 2 gerezani. Ilimuuma, alitegemea rafiki yake huyo angekuja hata kumtembelea, lakini hakufanya hivyo. Alijichimbia zake kwake akiendelea na mambo yake kama kawaida. Hilo likamuumiza mno, na ndio maana hata alipotoka akahisiwa alimteka mtoto wake na kutaka kiasi kikubwa cha pesa. Kwa sababu mzee huyu alimpenda sana binti yake, hakuwa na jinsi. Akazipeleka hizo pesa alipotakiwa kuzipeleka. Dunia duara, alisema mzee huyo kinyonge. Unamaanisha nini tena? Aliuliza dereva, lakini hata kabla hajatoa jibu lake, simu ya mkononi ya mzee huyo ikaanza kuita. Haraka haraka akaichukua na kuipeleka sikioni. Halo, aliita. Halo, mzigo tumeupata. Sasa sikiliza maelekezo yangu, alisikika mwanaume kutoka upande wa pili. Maelekezo gani tena? Ninamtaka mtoto wangu. Tulikubaliana hivyo lakini, alisema mzee huyo huku akionekana kugogo kupita kawaida. Alihisi kama mtoto wake angeuawa huko aliposhikiliwa. Na ndio maana nimekwambia usikilize maelekezo yangu, alisema mwanaume huyo upande wa pili. Mzee huyo akakaa kimya. Unajua baa Migomigo? Aliuliza mwanaume huyo. Hapana, sipajui, ni wapi huko? Alijibu. Mwambie dereva wako akupeleke Migomigo. Mtoto wa mjini huyo atakuwa anapafahamu. Ukifika hapo utaingia ndani ya baa hiyo. Utakutana na mwanaume mmoja ambaye utaongea naye. Atakuwa hapo counter. Huyu atakupa maelekezo ni kitu gani unatakiwa kufanya, alisema mwanaume huyo. Alafu mbona hujani, alisema, lakini hata kabla hajamalizia sentence yake simu ikakatwa. Shit, alisema mzee huyo. Vipi tena? Aliuliza dereva. Wameniambia niende baa Migomigo. Baa Migomigo kufanya nini sasa? Ameniambia hapo nitakutana na mtu ambaye atanipa maelekezo ya nini cha kufanya, alijibu. Kwa hiyo safari ya Migomigo hapa? Aliuliza dereva. Ya, ikiwezekana. Unapafahamu? Hata kama sipafahamu, ila tutafika ndani ya muda, usijali, alisema dereva. Kilichofanyika ni kugeuza gari na kuanza kuelekea Magomeni. Alihisi baa hiyo ilikuwa huko, kwa kuwa Migomigo ni jina jingine la Magomeni. Walikwenda mpaka walipofika maeneo Mwembe Chai, karibu kabisa na kanisa la Wasabato. Hapo wakakata kona na kumuuliza dereva bodaboda mmoja ambaye akawaelekeza na kuanza kuelekea huko. Hapakuwa mbali, walichukua dakika kama 1.5 hivi kufika huko, ambapo moja kwa moja mzee huyo akateremka na kuanza kuelekea ndani ya baa hiyo. Kulikuwa na muziki uliokuwa ukisikika mahali hapo. Alisimama na kupiga macho pale kaunta kwa lengo la kumuona mwanaume aliyekuwa ameambiwa. Alifanikiwa, alimuona mtu mmoja tu akiwa amekaa hapo. Akaanza kumfuata. Mambo vipi? Alimsalimia mwanaume huyo baada ya kumfikia. Hakuitikia salamu hiyo. Akamwangalia usoni kisha kumpa kikaratasi. Akasimama na kuondoka mahali hapo. Mzee huyo akabaki akishangaa. Akakifungua kikaratasi kile na kuanza kukisoma. Kiliandikwa maneno machache tu yaliyosomeka Magomeni Mapipa namba 290. Jamani, mbona mambo yanakuwa hivi tena? Alijiuliza huku akisoma maneno hayo na kuyarudia. Alionekana kuwa na hofu nzito, lakini hakutaka kukata tamaa. Alihisi kabisa mwisho wa mambo yote ungekuja kuhitimishwa baada ya kuzunguka huku na kule. Haraka sana akatoka mule baa na kuelekea nje, ambapo huko akaingia ndani ya gari na kumwambia dereva wake waelekee Magomeni. Kuna nini tena? Aliuliza dereva. Nimekutana na huyo mtu bwana, alijibu. Ehe, ikawaje? Amenipa hiki karatasi, alisema na kumpa dereva. Akakichukua na kuanza kukisoma. Hivi ni nani anakufanyia hivi? Aliuliza huku akimwangalia mzee huyo. Nilikwambia hapo kabla, alijibu. Hapana, hukuniambia. Kumbuka, nilikwambia, alisema mzee huyo.
Uliniambia labda kimafumbo, alisema dereva. Ndiyo, nilikwambia kuhusu urafiki unavyoniponza. Ama ukumbuki? Alisema huku akimwangalia dereva. Ah, oh, ya, nimekumbuka. Kwa hiyo huko Magomeni kuna nini? Aliuliza dereva. Sijajua, ila twende. Sasa sijui nitampata mtoto wangu huko ama napo nitambua niende Chalinze. Mungu nisaidie, alisema na kisha kuondoka mahali hapo. Namba 290 hawakujua ilimaanisha nini, lakini kwa hisia za dereva alihisi kwamba inawezekana hiyo ilikuwa ni namba ya nyumba ambayo ilitakiwa kwenda. Huko kulikuwa na nyumba nyingi, lakini waliamini kama kweli ilimaanisha namba ya nyumba, basi wangeweza kuipata na kuangalia kama humo ndani kulikuwa na mtoto wake ama la. Safari ilikuwa ikiendelea tu. Walichukua kama dakika 5 wakafika Magomeni Mikumi na kuanza kuangalia namba za nyumba. Ilikuwa ni kama bahati kwao, kwani kwa upande wa nyumba waliokuwa wakiangalia ndio ulikuwa na namba za kwanza kwanza kabisa. Wakatabasamu na kuanza kuelekea namba zilipokuwa zikiongezeka. Hawakuchukua muda mrefu wakafika katika nyumba namba 290. Mzee huyo akateremka na kuanza kuelekea ilipokuwa nyumba hiyo. Ghafla geti likafunguliwa na mwanamke mmoja aliyevalia juba jeusi kutoka. Alipogonganisha macho na mzee huyo akaonekana kushtuka. "Samahani dada, wewe ni mwenyeji humu?" Aliuliza mzee huyo huku akimwangalia mwanamke huyo. Si sana, alijibu kwa sauti nyororo ya kumtoa nyoka pangoni. "Nilipewa kikaratasi fulani kilichonielekeza kufika mahali hapa na kuonana na mtu mmoja hivi," alisema huku akimwangalia. "Mtu gani?" "Sijajua kama atakuwa mwanamke au mwanaume." "Kwa hiyo umfahamu kabisa?" "Kabisa." "Hebu piga hodi, utafunguliwa," alisema mwanamke huyo na kuanza kuondoka mahali hapo. Mzee huyo akafanya kama alivyoambiwa. Akagonga. Wala zikupita sekunde nyingi, geti ikafunguliwa na mwanaume mmoja mnene wa Kipemba na kumwambia kuhusu maagizo aliyopewa kwenye karatasi kile. Aliuliza mwanaume huyo huku akimwangalia mzee. "Mzigo gani tena?" Aliuliza kwa mshangao. "Kwani umefuata nini humu?" Aliuliza. "Kuonana na mtu." "Mtu gani?" "Sijajua, simjui hata jina." "Yaani umekuja kuonana na mtu usiyemfahamu kabisa?" Aliuliza mwanaume huyo, naye alionekana kushangaa. "Naweza kusema hivyo. Hebu njoo huku," alisema na kumshika mzee huyo shati, akamvutia ndani. Nyumba ilikuwa kimya kabisa. Hapakusikika sauti ya mtu yoyote yule. Wakaanza kupiga hatua kuingia ndani. Wakaenda mpaka sebleni ambapo hapo wakakuta wanaume wanne wakicheza karata. Wote walikuwa wakipemba na kuanza kumwangalia. "Kuna nini?" Aliuliza mwanaume mmoja. "Nimemleta huyu mtu. Amesema eti kapewa karatasi cha maagizo," alijibu kijana yule. "Maagizo gani tena? Hebu tuone," alisema na kisha kumpa mzee yule, ambapo kwa pamoja wakaanza kuangaliana. Nyuso zao zilikuwa ni kama watu ambao hawakujua ni kitu gani kilikuwa kiendelea mahali hapo. Je, unajua nini kitaendelea? Ungana nami sehemu ijayo katika simulizi hii tamu na ya kusisimua iliyoandikwa na mwandishi mashuhuri Nyemo Chilongani. Usisahau kusubscribe channel yetu, lakini pia kucomment na kubonyeza kikengele cha notification ambacho hicho kitakuwa kikikupa taarifa kila tutakapokuwa tukiweka video mpya. Mpaka siku nyingine, ni mimi Sharif Hamad wa Songea, asanteni sana.